Tunalo somo linalosema itambue thamani ya mchungaji wako. Mchungaji unaweza ukaonyesha vitabu, kwa sababu huwezi ukafundishia kitabu ukamaliza siku moja, lakini utakapobaki nacho kuna vitu utavipitia vitakusaidia, kuna vipengele vitakusaidia zaidi. Ni kizuri, sijisifu, lakini ni kizuri, kinaweza kukusaidia. Nina kitabu hiki, nina kitabu cha ndoa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hiki itambue thamani ya mchungaji wako. Nafikiri mchungaji anajua unaviuza 5,000 5,000, lakini ikiwa kwenye matukio ya ibada huwa napunguza na fanya shilingi 4,000 unachangia ili nipate nguvu ya kuongeza vingine. Kwa hiyo nikiwa kwenye tukio la ibada ninatoa ofa ili niweze kumsaidia kila mmoja shilingi 4,000. Nafikiri tayari. Na cha ndoa ni hivyo hivyo. Nikiwa tukio la nje na viuza 5,000, tukio la ibada ni shilingi 4,000. Nina chaijue CGM kimeisha kidogo, kilikuwa 2,000. Nafikiri naandaa toleo la pili kitakuwa na bei kama hizi kwa ajili ya kongamano la kanda linalofanyika Bunda kuanzia tarehe 9. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya kutambua uthamani na umuhimu wa mchungaji ndani ya kanisa. Sitaanza na utangulizi na vitu mbalimbali, shukrani, lakini nitatembea sura ya kwanza. Namna ya kuvipata, mzee wa kanisa unaweza ukaangalia kama kuna mtu atavitaka huko ananyosha mkono, unampatia ili tuende naye pamoja. Mchungaji ni nani katika kanisa? Sura ya kwanza. Namba 1, mchungaji ni mtu anayesimama katikati ya Mungu na kanisa au washirika. Huyu ni mchungaji, maana yake amepewa kazi kuendesha zile kazi au kumsaidia yule mshirika. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 8. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 8 anasema, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Mambo ya Nyakati wa Pili, andika sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Kitabu cha Kutoka sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Kwa nini tumesoma hili andiko? Hapa palikuwa na vita. Vita ilikuwa ikiendelea dhidi ya Wafilisti na Waisraeli. Lakini mtumishi wa Mungu akaamua, wakati sasa vita inaendelea, washirika wakazidiwa, wakajua tuna mchungaji, tunajua mchungaji wetu akilia mbele za Mungu wetu, manake vita itaweza kukoma. Ndiposa hawa washirika wanamwambia mtumishi wa Mungu Daudi, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili ya kutuokoa na mkono wa Wafilisti. Kumbe tunaye mchungaji. Mchungaji ana uwezo wa kulia mbele za Mungu, japo na wewe umepewa neema ya kulia mbele za Mungu, lakini mchungaji akilia kwa uchungu kwa ajili ya watu waliopewa na Mungu, kwa shida na tabu anazozipitia, Mungu anawahi kumsikia haraka na kuwaokoa watu kutoka kwenye maangamivu ya vita vya Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ni taa ndani ya kanisa. Mchungaji anapokuwepo ndani ya kanisa ni taa. Kazi ya taa nafikiri tunaona wengi. Kwa hiyo unapokuwa na mchungaji ndani ya kanisa, kazi yake mchungaji ni kumulika, kukuonyesha hapo unapopita ni mahali sahihi, hapo sikanyagi, yamkini kuna shimo, wewe yamkini ukawa hauoni, ni giza, lakini mchungaji anamulika. Samueli wa pili sura ya 21 mstari wa 17 anasema, lakini Abishai mwana wa Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti akamuua. Ndipo watu wa Daudi wakamwapia wakasema, wewe hutatoka tena pamoja nasi kwenda vitani, usije ukaizima taa ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini palikuwa na vita, anasema kati ya Gogu na Magogu? Manake hii vita ilikuwa ni kubwa. Mtumishi wa Mungu Daudi akawa akipambana vita pamoja na Wafilisti hao, lakini ilionekana baadaye Daudi kuzidiwa vita, lakini mtumishi wa Mungu Abishai akatumia hekima akainuka kumsaidia mtumishi wa Mungu, ndiposa akampiga Mfilisti. Hawa watu wakamwambia Daudi, hutatoka tena kwenda nasi vitani, usije ukaizima taa ya Israeli. Manake kumbe kazi ya mchungaji anatakiwa awe na watu wa kumtegemeza kwa njia ya maombi, wawepo watu wa kumtegemeza mchungaji, hata kama kuna vita asizidiwe kwa ajili ya kupigana vita, Walishuhudia, maana yake walitamka kitu, kwa maana anaweza akafa akaondoka kabisa, wakakosa mchungaji. Kwani vita ni kubwa. Vita inashambulia kanisa, lakini inashambulia mchungaji, na hasa anayetafutwa ni mchungaji, anayelengwa ni mchungaji. Wewe vita yako unaijua, Mungu amekutoa wapi? Kwa hiyo shetani anaumia, ni mchungaji gani au huyu mchungaji ana nini mpaka ninyang'anye mateka? Maana ulikuwa mateka, ulikuwa biashara ya mtu, lakini sasa umepewa mchungaji kwa ajili ya kukuombea, kwa ajili ya kukusaidia. Kwa hiyo vita inapokuwa kubwa, lazima kanisa lisimame kwa ajili ya kumtegemeza mchungaji. Namba mbili, mchungaji ni baba wa kiroho au ni baba wa kiimani? Mchungaji ni baba wa kiroho au ni baba wa kiimani ndani ya kanisa? Ni baba wa kiroho au ni baba wa kiimani ndani ya kanisa? Wagalatia sura ya 4:12 mstari wa 14, kitabu cha Kutoka 32:20 hadi 23. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa nasoma vipengele fulani, kuna vipengele nitaviruka, nitakuwa natembea baadhi ya vipengele ili na jioni angalau tupitie baadhi ya vipengele. Mchungaji akipata neema baadaye anaweza akaandaa muda mrefu kwa ajili ya kufundisha vizuri somo hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa uweze kujifunza juu ya mchungaji. Lakini hapa nimeandika, tunaona umuhimu wa mchungaji ndani ya kanisa. Hawa wana wa Israeli waliona mtumishi wa Mungu Musa au mchungaji Musa anachelewa kushuka katika mlima, hivyo watu wake au washirika wakaamua kutengeneza miungu mingine, lakini wakati yupo hawakuweza kutengeneza miungu mingine. Hiki kitabu cha Kutoka utakisoma ukiwa na muda wako 32. Ni kwa nini Musa alienda kuzungumza na Mungu? Alienda mlimani kuchukua amri na sheria mbele za Mungu. Hawa wana wa Israeli wakaona Musa amechelewa, wakaingia kuanza kumsumbua Haruni, wakamwambia katufanyizie miungu tutakayokwenda mbele yake, maana huyo Musa aliyetutoa nchi ya Misri hatujui ni nini yaliyompata huko. Haruni alipoona wamemzongazonga, akawaambia wavue pete zao, wavue cheni walizokuwa nazo, heleni, bangili, zikawa zimeyeyushwa zikapatikana kwa sanamu ya ndama, wakaanza kuiabudu ndama. Lakini Mungu alichukia kwa tendo hilo. Huko huko akamwambia Musa, shuka upesi, maana watu uliowatoa nchi ya Misri wamejaribu nafsi zao. Bwana akawa ameghadhabika, akawa amekusudia kuangamiza. Lakini tutaendelea mbele, utaona mchungaji Musa alivyosimama kumsihi Mungu ili asiweze kuangamiza kabisa na kuwafutilia mbali, kwani mchungaji ni mtu wa muhimu sana. Kumbe hawa watu walipoona mchungaji ameondoka, tayari walianza kufanya madudu yao. Kumbe mchungaji ana umuhimu sana ndani ya kanisa. Mchungaji akiwepo, kanisa linakuwa na nidhamu. Mchungaji akiwepo kwenye mtaa, mtaa unakuwa na nidhamu. Hata kama kulikuwa kuna wachawi wanasumbua, mtaa unakuwa na nidhamu kwa sababu kuna mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hapa inatuonyesha ni namna gani ambavyo mtumishi wa Mungu anatumia muda mwingi akiongea na Mungu. Kitendo cha Musa kwenda kuzungumza na Mungu kwa muda ule mpaka wakaona amechelewa, maana yake inatuonyesha ni namna gani mtumishi wa Mungu au mchungaji anavyotumia muda mrefu kwa ajili ya ujumbe au kuandaa chakula kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namba tatu, mchungaji ni malaika katika kanisa anayetangulia mbele kuhakikisha usalama wa kanisa au usalama wa washirika. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ni mtu anayetangulia mbele kuhakikisha usalama wa kanisa, kuhakikisha usalama wako, anatangulia mbele. Maana yake mchungaji anapokuwa kwenye mtaa, nimesema mchungaji ni malaika, maana yake hata mtaa wote wana malaika wa Mungu yuko mahali hapa. Kwa hiyo mchungaji anapokuwa kwenye kanisa ni malaika wa Mungu amekuwepo kuifanya kazi ya Mungu, akiwakilisha kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu au Yesu aweze akashuka mwenyewe akaifanya kazi. Maana yake tunaweza tukaona tukakimbia au tusisogee kabisa. Kama Musa tu mwenyewe alishuka mlimani na utaji, watu wakakimbia wakawa wameogopa, yani jinsi anavyong'aa na utisho wa hatari. Maana yake Mungu anatisha. Bwana Yesu asifiwe.
Hawezi akashuka hapa akaanza kuhubiri haleluya. Kwa hiyo ameandaa malaika wake kutumika mahali hapa, Mchungaji Ngoro. Yesu asifiwe. Nguro. Kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 20 hadi wa 23, lakini Wagalatia sura ya 4 mstari wa 12, Ufunuo sura ya 10, sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inaniambia, anasema kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu, na yajua matendo yako na tabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Sawa kabisa, afadhali. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Huyu ni malaika aliyekuwepo kwenye kanisa la Efeso. Lakini leo Mungu anasema na malaika wa kanisa lililoko mahali hapa. Hata leo Mungu anasema naye pia, anajua tabu yake, anajua shida yake. Unaweza kuona mchungaji ameketi tu kwenye sofa hapo, akasema mchungaji analala. Kuna watu wanasema wachungaji wanalala, wachungaji tu wanakula sadaka zetu. Ni gharama. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ana mashambulizi makali, mishale ya maadui inamshambulia usiku kucha, mchana kutwa, pamoja na familia. Manake ipo kazi na tabu mpaka kuona umefika leo mahali hapa, au kazi imefikia mahali hapa. Changamoto kubwa na tabu nyingi amezifikia, lakini Mungu bado na yeye anamtia moyo, kwa sababu na yeye anamjua vyema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchungaji ni kiongozi wa kundi lililoitwa na Mungu toka dhambini na kukabidhiwa alitunze. Mchungaji ni kiongozi wa kundi lililoitwa na Mungu toka dhambini na kukabidhiwa alitunze. Umeitwa kutoka sehemu mbalimbali. Ulikuwa huko unajua, ulikuwa na dhambi unazifanya, lakini Bwana amekukusanya, amekuleta mahali hapa. Maandiko Kutoka 15 mstari wa 15 hadi wa 17, lakini Yeremia 31 mstari wa 10, kitabu cha Matendo 20:28 hadi 29, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nafikiri mnaoandika mmemaliza. Matendo 20:28 hadi 29 anasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi nalo, kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Anasema, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Amesema jitunzeni nafsi. Kumbe mchungaji na yeye amepewa angalizo na Mungu ajitunze nafsi yake na lile kundi, anasema ambalo Mungu ametukabidhi au ametupa kuweza kulichunga, kwa sababu anasema Yesu baada ya kuondoka kwake mbwa mwitu wakali wataingia wasiweze kulihurumia kundi. Hata leo tunaona mbwa mwitu wakali wameingia kona zote. Unapoona manabii wametawala kona zote, wengine wakidanganya watu, wengine wanakula majani, wengine wanachapa viboko makanisani na manabii. Hawa ni mbwa mwitu wakali wasiolihurumia kundi. Sikiliza, Bwana Yesu asifiwe. Unaenda una shida kabisa kwa mtumishi, lakini unaambiwa bila kutoa milioni 3 au milioni 1 au 300,000 huwezi kupokea uponyaji. Lakini unapokuja kwa mchungaji wa kanisa la mahali hapa, kanisa la EAGT, maana yake atakusaidia, atakuwekea mikono, utapokea uponyaji. Lakini watu hatuelewi, mbwa mwitu wakali wametokea kila mahali mahali, wakifanya maigizo na mazingaombwe. Nilikuwa naona mtandaoni nani kanisa fulani nchi ya Kenya hapo jirani. Huyu mtumishi akaenda mtaani akakusanya, anatafuta watu kuja kufanya mazingaombwe kanisani. Akakuta mama mmoja, dada huyo kazi yake ni biashara ya kujiuza ili apate riziki ya watoto. Akamwambia, nakuomba uje unifanyie kazi kanisani. Wewe utaigiza kwenye kitengo cha kuweka mdomo wazi, mdomo upande. Maana yake ule mdomo utaonyesha kweli unaumwa, ni mgonjwa, nitakuombea, nitakuwekea kama ni maji, ni mafuta au kitambaa, utafunguliwa, Maana yake watu wengi wataokoka kupitia muujiza huo, lakini nitakulipa fedha. Yule dada akawa amekubali, ameenda. Nafikiri sijui kama wengine mchungaji umeona. Yule dada nafikiri aliweka mdomo ukawa namna hii. Sasa mimi nikawa nawaza ule muda wote wa ibada, jamani, mdomo umeweka upande, si mate yamejaa na pumzi imekosa. Lakini pale kiti cha mbele alikuwa anajifunika hivi. Sasa mawazo yangu akijifunika hivi alikuwa anapumua mle, mdomo unakaa vizuri. Lakini baadaye anatoa mazingaombwe, anakuja nabii anasema sasa unaumwa mdomo. Sasa ikatokea tu ni mazingaombwe, akapigwa nani, akapigwa moto pale, kitambaa, mafuta, mdomo kama mzima, watu wakashangilia, muujiza umetokea. Kwa hiyo tendo hilo lilisababisha miujiza, watu wengi wakaingia kwenye lile kanisa kupitia yule dada. Lakini alipoanza kudai malipo yake ilikuwa ni changamoto. Ndipo sasa akaenda kushtaki, waandishi wa habari wakawa mahali pale. Lakini nikuombe uliyeokoka, kanisa la EAGT ni kanisa salama. Kanisa la EAGT linahitaji watu waende mbinguni, lina mafundisho yasiyogoshiwa, lina mahubiri yasiyogoshiwa. Kitabu changu pia mchungaji anatumia muda mwingi kutafuta chakula cha kiroho. Mchungaji anatumia muda mwingi kutafuta chakula cha kiroho kwa ajili ya kulisha kundi lake. Maana mchungaji ni mlishaji wa chakula cha kiroho kwa kondoo wa Mungu. Anatumia muda mwingi kutafuta chakula cha kiroho. Maana mchungaji ni mlishaji wa chakula cha kiroho kwa kondoo wa Mungu. Yeremia 21 mstari wa 15 hadi wa 17. Lakini Yeremia 31 mstari wa 14. Ezekiel 21:23. Isaya 49 mstari wa 10. Nitasoma Isaya 40 mstari wa 11. Biblia inaniambia atalilisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wanakondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake, nao wanyonyeshao atawaongoza polepole. Bwana Yesu asifiwe. Yupo Kristo Yesu ambaye yuko tayari kuwakusanya wanakondoo, kuwachukua kutoka sehemu mbalimbali, maana yake na kuwachukua kifuani mwake, lakini kuwaongoza polepole. Anasema wanyonyeshao nao atawaongoza polepole. Hata leo yupo mchungaji aliyepewa kazi mahali hapa sasa kusimama kuongoza kondoo wa Bwana polepole. Wapo wanyonyeshao. Tunaposema wanyonyeshao, sio wanawake tu wenye kunyonyesha watoto waliozaa. Maana yake wapo watu ambao bado wananyonyesha vitabia vya asili, wapo watu wananyonyesha vidhambi. Ndio maana unashangaa utakuta wengine wanapiga modo, vijana wa kiume wanamodoa suruali, vijana wa kiume hawavai soksi, hao ni wanyonyeshayo. Ndio maana mchungaji anawachukua polepole pamoja na suruali za bila soksi au viatu bila soksi. Angekuwa na uwezo wa kusala, sitaki kuona kijana hapa amevaa viatu bila soksi. Mkurugenzi wangu wa kanda aliwahi akawa anafungisha ndoa, bwana harusi anaingia amevaa suti yake, suti yenyewe fupi, hana viatu, hana soksi kwenye viatu. Sema jamani, hii hapa hela, naomba mkimbilie soksi, bwana harusi amesahau. Hakufungisha ndoa mpaka soksi zilienda kuletwa dukani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi ni kamanda wa wana CGM. Kwa hiyo vijana ambao hawajavaa soksi miguuni, sema wasakwe. Sema wasakwe, wakamatwe kwa jina la Yesu. Lakini mchungaji anawanyonyesha pole pole, anawachukua kifuani yake pole pole. Sio kwamba anataka wapeleke mbinguni wamevaa usharobaro, siku moja wavae soksi. Soksi ni shilingi 1000 moja. Mkikosa hela baada ya ibada mnione niwape elfu elfu za soksi. Haleluya. Haleluya. Yeremia 23 mstari wa 3 mpaka wa 4. Nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka, nami nitaweka juu ya wachungaji, juu yao wachungaji, taweka juu yao wachungaji watakaowalisha, Wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hatapotea hata mmoja wao, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anawakusanya watu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka kwenye mazizi mengine ya ulevi, ya usharobalo, ya ukahaba, ya uchawi, ya uzinzi, lakini anawaleta kwenye zizi ambalo ni kanisa la makimbilio na kuwapa mchungaji mmoja tu kwa ajili ya kuwachunga na kuwalea na kuwafanya wawe wanafunzi bora. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona unakemewa au unaonywa, ukubali, kwa sababu Yesu aliyekutoa huko nje amekuleta. Anasema nitawaweka wachungaji wa kuwalisha, wala hataona hofu mtu yeyote, wala hatapotea mtu yeyote, wala kufadhaika. Yamkini unafadhaa katika ndoa yako, unafadhaa katika afya yako. Yupo mchungaji, ukimsikiliza, hiyo huzuni yako na fedheha au fadhaa itaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuendelee, anasema hata Yesu alipomtaka Petro achunge kondoo za Yesu, hapa alitaka kuona kama anakubali kuacha shughuli zake za kiuchumi zinazompa kipato kwa ajili ya kuchunga kundi lake na kulilisha. Wakati Yesu anamtaka Petro, unaona alivyomhoji sana maswali hapa. Lengo alitaka kuona atakubali kuacha mambo yake. Yohana 21 mstari wa 15 mpaka wa 17. Biblia inasema basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda katika hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Hata mchungaji wako nafikiri Mungu alimhoji sana, sio kwamba alikurupuka tu kuchunga, maana yake alihojiwa, Mungu akaona anampenda Mungu, anaweza kulisha kondoo. Ndio maana umeketi mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kazi ya mchungaji ni kukulisha. Maana yake akikulisha wewe unaandaliwa kuwa mtumishi wa Mungu. Hapa tuna wachungaji, tuna wainjilisti, mama wachungaji, tuna wahubiri wakubwa, lakini siku moja ni kwenda kumuona Baba mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nimesema namba 4, mchungaji ni mlinzi wa kanisa na mtoa maonyo kwa kanisa, ili kanisa lisiharibiwe au lisingiliwe na uharibifu na kuangamizwa na adui. Kazi ya mchungaji, mchungaji ni mlinzi wa kanisa na mtoa maonyo kwa kanisa, ili kanisa lisiharibiwe na lisingiliwe na uharibifu na kuangamizwa na adui. Kwa hiyo lazima umtambue mchungaji wako. Mchungaji anaweza akasimama kukukemea, mchungaji akaita kukuonya, lazima ukubali kwa sababu ni mlinzi na mtoa maonyo, ili kanisa lisiharibiwe. Maanake nimesema kanisa ni washirika. Kwa hiyo ukikemewa na mchungaji wala usikwazike. Ashumu mama au baba na mama wamezaa, wazazi mko hapa, hivi kweli katoto kako kataamua tu kufanya vitu kwa amekuja mgeni kanaenda kanamimina soda ya mgeni, wewe Ayubu acha. Mchungaji mmoja ameshuhudia juzi, alienda ugenini. Mmefika pale ugenini, ametengewa pale, yuko sebleni, katoto kanakuja sasa, yuko sebleni anaongea na mwenyeji wake kama mimi nimekuja kwa mchungaji Mungu. Sasa kana kisu kanataka kumchoma mgeni. Mgeni sasa anahangaika tu kuzuia kisu. Katoto kanang'ang'ana kumtishia kisu. Mzazi anasema acha, muache atalia. Yaani mgeni achomwe kisu, lakini katoto kawe salama kasilie. Hayo ni malezi. Kwa hiyo hata mchungaji akikulea kwa staili hiyo, maana yake jehanamu inakuhusu. Lakini akikukemea anakuandaa kwa kufaa kwa kazi njema. Manake katoto kikaacha tu kanajinyea hapo mpaka miaka 5, kakiamka kanajikojolea, Eliza basi hivyo hivyo mpaka kakienda kuolewa katakojoa mbele ya mkulima. Haleluya. Samaki mkunja angali mbichi, na kanisa ndivyo lilivyo, maonyo lazima. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 21 mstari wa 6 mpaka wa 12. Isaya 21 mstari wa 6 mpaka wa 12. Ezekiel 33 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Na kujiokoa roho yake, mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi.
Mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake, atakufa, kwa sababu hukumwonya. Atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa. Lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Bali ukimwonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asiendelee asitende dhambi tena, ikiwa yeye hatendi dhambi, hakika ataishi, kwa sababu alikubali kumwonya, nawe umejiokoa roho yako. Umeona kazi ya kuhani? Asipokuonya, kama Mungu amesema kuonye, ukifa katika uovu wako wewe damu yake itatakwa mikononi mwa mlinzi ambaye ni mchungaji wako. Lakini kama atakuonya ukaendelea na uovu wako, yeye mchungaji amenawa, damu yake itakuwa juu yako. Hata kama utakufa, utakufa katika uovu wako, damu yako haitakuwa juu ya mchungaji wako. Kwa hiyo kanisa, kubali maonyo. Leo tuna kanisa la kimjini mjini, tuna hatari wachungaji, tuna kazi, maana tunaongoza watu wa nini? Kimjini mjini. Ukiwakemea hapa ataenda kanisa la jirani, maana kanisa lipo jirani. Ukikemea hapa ataenda hapa. Ukizima kanisa, wewe mwenyewe unajipotezea CV ya kwenda mbinguni. Basi kubali utengeneze kwa mchungaji uende salama, lakini ukiondoka na laana hapa na kule utaenda kupata shida. Bwana Yesu asifiwe. Sipokubali kutengenezwa, hauna safari ya kwenda mbinguni. Dhehebu letu la EAGT linaandaa watu wa kwenda mbinguni, linaandaa utakatifu. Na ili kanisa letu libarikiwe, ili watu waokoke, sisi tuliokoka lazima tuwe barua. Sisi tuliokoka lazima tuwe mfano. Nina kitabu cha Ijue Sije kipengele kinachosema maadili ya utandawazi. Utandawazi wa maadili ya mavazi, utandawazi wa maadili ya mapambo, utandawazi wa maadili ya ibada, utandawazi wa maadili ya kusifu na kuabudu. Leo ukifuatilia sana hata kwenye mitandao, kwenye makanisa, ibada imekosa maadili, na ndio maana tunaweza tusishushe uwepo wa Roho Mtakatifu. Mungu asishuke kwa sababu maadili ya ibada hayapo inavyotakiwa. Lakini kumbe kanisa la Kristo lazima tuwe na maadili ya ibada. Tunapomwazimisha Mungu tuwe rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi anafundisha kwenye makongamano mchungaji. Mimi kuna wakati nakuwa na wakati mgumu, hata nikifika sehemu watasema tusimwalike tena, ila kwa kuwa amenialika mimi nafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele ninachokihitaji sana na kukizungumzia cha wana praise. Kisoma kile kitabu changu ninachochaijua sije, maadili ya ibada, namna ya kusifu na kuabudu. Wana praise tunapokuwa mahali hapa, ili kanisa lizame rohoni, lazima wawe rohoni hawa watu. Hawa watu ni wasafisha njia. Hawa watu ni kina Yohana wanasafisha njia. Hata mchungaji akija asipate shida ya kuhubiri, maana watu wamehudumiwa, wameshandalize katika roho. Sasa unashangaa waabudishaji wenyewe ni masharubaro. Yaani Roho Mtakatifu ashuke. Unajua leo hata watunzi wa nyimbo wametunga nyimbo, wanajua wametunga nyimbo wanamtukuza Mungu, kumbe wanamtukuza shetani makanisani. Kwa hiyo Mungu anaweza asishuke kwenye makanisa. Tunaangalia utunzi wa nyimbo nao wimbo ni wa kimungu na uko rohoni. Kwa nini nasema hivyo? Mtu anaweza akaweka wimbo mzuri, unasema Yesu, Yesu, lakini yes no yes. Hoya, hoya, hoya Yesu, yes, yes, yes. He, he. Sasa huyo si ni msela. Lakini kanisa litashangilia bila kujua kumbe tunamtukuza ibilisi ndani ya kanisa. Na ndicho alichokipanda shetani kwa siri, kuhakikisha anaua makanisa. Watu watakuwa makanisani, lakini jehanamu itakuwa ni ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hamjakutana na hizo nyimbo? Huyu mtu alikuwa anacheza Lucky Dube Bob Marley kule nje. Huyu mtu alikuwa anacheza blues kule nje. Lakini sasa ameokoka, anaona kucheza reggae tutashtuka. Lazima acheze ile reggae ya nini? Ameweka Yesu wangu nakupenda. Kwa hiyo hapo unamtukuza shetani, anashangilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanapraise wakiwa wamesimama mbele wanatakiwa wawe rohoni. Mazoezi, njoo jiandae kabla ya ibada haijafika hiyo wiki, fungeni na kuomba mbele ya ibada. Njoo umejiandaa, umekaa vizuri, mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata mgeni akiingia asije Ashindwa kuabudu kuzama rohoni, anaangalia vitu. Yaani mtu amekijogoo halafu anazamisha rohoni. Kijogoo maana yake nini? Huku akili zote zimeisha na huku zimeisha, zimebakia tu kidogo katikati, nazo zinatoweka muda wowote. Sasa mtu akija, hata mwingine anashangaa, hivi huyu mtu yuko rohoni? Ni kweli yuko rohoni, lakini vile vijogoo vimemchanganya mtu, hazami rohoni, anabaki anashangaa, huyu kweli yuko rohoni? Umevaa nguo ya ajabu, mtu anashangaa, huyu mtu kweli anatuzamisha? Ile nguo yako tu mtu anaishangaa, huko hazami. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi naita rungu la Yesu linagonga kote kote. Haleluya. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo nimeandika ni nafasi kubwa na ya kipekee sana ambayo amepewa mchungaji. Ukijua kufunua moyo wa mchungaji. Kuna watu hapa nikiwaambia laini ya mchungaji ni aina gani, hawajui kama ni Halotel au ni Voda au ni Airtel. Bwana Yesu asifiwe. Wewe laini ya mchungaji wako laini gani? Eh? Umeona sasa? Hajui laini ya mchungaji wake. Eh? Mwanafunzi, kwani mwanafunzi anaweza kujua mchungaji ana laini gani akipata shida shuleni? Akipata shida shuleni laini ya mchungaji lazima ajue. Huwa ana Voda. Sasa ataleta hata 500, huyo apewe hela za kapile na wazazi wake akala shule. Ukijua mchungaji wako ana laini ya Airtel, utanunua vocha ya Airtel utamletea. Si ndio hivyo? Ngoja, umesema huyu ana simu da. Laini ya mchungaji wako ni laini gani?
Anapenda kutumia Tigo.
Wewe unampigia. Huyu akisema usiseme wengine hawajui. Na wewe ni mwanafunzi. Laini ya mchungaji ni laini gani? Hajui. Dada uliokuwa unahubiri Sunday school, laini ya mchungaji wako? Natumia Voda. Bwana sasa ulishaleta vocha. Ulishaleta vocha ya Tigo. Shamtumia vocha ya Voda. Sawa kabisa. Maana yake ukijua kufunua moyo wa mchungaji wako, mchungaji ni kitu kidogo tu, hata vocha. Mchungaji anakunywa soda gani? Mmefeli wote. Wamefeli. Mchungaji anakunywa soda gani? Hajui. Baba peke yake, maana yake na mama pia. Wazazi mnajua. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wakipendelea kule nyumbani, wazazi wanaanza kuweka makundi ya watoto. Kwa hiyo unapompenda baba unampenda na mama. Umekumbuka siku moja unaleta kasoda kwa mama, kavocha kwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Mama si ndio waziri wa mambo ya ndani. Sasa kuna washirika makanisani, mchungaji mchungaji, ila mama anaonekana sio. Lakini bila mama mchungaji wako hawezi akahubiri hapa. Wamama mnajua, wamama mpo? Wana double double I mpo? Hebu niambie, mgeni aje kwako hapo agombane na wewe wa jikoni, atakula vizuri? Hey, kama ni mashemeji wale wenye midomo au mawifi, ataishia kula wacheza show au vipapatio kuku akichinjwa au miguu au vichwa. Ukitaka ufanikiwe, jipendekeze kwa waziri wa mambo ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza, mchungaji mmoja washirika wakaenda wamebebelea mikate. Wakafika, Bwana Yesu asifiwe mama. Baba yupo. Mikate wameishikilia badala ya mama apokee. Ametaka kupokea, wameng'ang'ana nayo. Katuitie baba. Baba watu alikuwa amelala mchungaji. Na mchungaji naye akakwazika. Kaenda akamhamisha, njoo kwa washirika wako. Alipofika akawacha sebuleni, ndio anamka, baba tumeleta sadaka. Akamwambia maana mama mchungaji amkumkuta hapo. Ndio akawakemea, msirudie. Asa huyu mama atajisikiaje kama hutaki apokee mikate? Je, ukiweka sumu? Maana lazima apeleleze hiki chakula kiko sawa. Kwa hiyo hakikisha unamheshimu mama, ndio huduma itatembea. Mama na mchungaji wanatembea pamoja, wanaandamana pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukifanya hivyo unajimaliza mwenyewe. Ndio maana Mungu amewaweka pamoja. Lakini pia nimeandika Mambo ya Nyakati wa Kwanza 23 mstari wa 13, lakini Kumbukumbu la Torati 21 mstari wa 5. Kumbukumbu 21 mstari wa 5 anasema, nao Wasogee karibu, kwa kuwa ndiyo aliyowachagua Bwana Mungu wako, wamtumikie na kubariki katika jina la Bwana, na kila neno lishindaniwalo na kila pigo litakuwa kwa kufuata maneno yao. Ndio maana nimeeleza hapa, ukijua kufunua moyo wa mchungaji wako, maana yake utaziona baraka. Kuhani amepewa kazi ya kubariki. Hapa amesema kwa kila neno lishindaniwalo litakuwa kwa kufuata maneno yao. Kwa hiyo kuhani akisema ubarikiwe mwanangu, yamekuwa. Sikiliza, yaani unaweza tu kufikiri mchungaji ni mtu wa kawaida. Wakati naandaa napewa ufunuo wa kitabu, nimekula kazi ya kufunua na kutafuta washirika au kanisa lijue maana ya mchungaji. Mchungaji ni mtu wa muhimu sana, ila watu wanaweza wakaona tu ni mchungaji ni kawaida. Lakini kazi ya mchungaji, kwa nini sisi wachungaji mtu anaweza akatuona wa kawaida? Sisi hatukupewa kama wale wenzetu wanaovaa madira. Wenzetu wale wanafungiwa kwenye ngome, si mnawajua? Mapadri wanafungiwa kwenye ngome, masista wanafungiwa kwenye ngome. Unaweza ukashangaa mwananzengo akamheshimu sister akikutana naye kuliko mchungaji wao. Lakini mchungaji ni zaidi ya hao watu. Mchungaji ni zaidi ya masista. Lakini anatakiwa aheshimiwe. Unaweza usimheshimu kwa sababu kwenye msiba tuko naye, amepewa kujichanganya na jamii. Lakini wewe ambaye umeokoka lazima ujue usamani wa mchungaji wako. Hata kama atakuwa amejichanganya kwenye nzengo, kwenye kijiji, jua ni mchungaji wangu. Mchungaji anasimama kulinda na kuombea kijiji kinakuwa salama. Mchungaji anapoomba nchi inakuwa salama. Mchungaji anapoomba mahali popote panakuwa na usalama. Kwa hiyo lazima usimuone mchungaji kama mwananzengo, na ndipo utazipokea baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona tu wa kawaida hautaweza ukazipokea baraka. Kuna kipengele hapa nimeandika pia namba 5, mchungaji ndiye aliyebeba agano la Mungu na amri na sheria zake. Pia ni kinywa cha Mungu na mjumbe wa Mungu. Kinywa cha Mungu na mjumbe wa Mungu. Pia ni kinywa cha Mungu na mjumbe wa Mungu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 23 mstari wa 13, Kumbukumbu 21 mstari wa 5, lakini kitabu cha Malaki sura ya 2 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 6. Malaki sura ya 2 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 6. Anasema, nanyi mtajua ya kuwa mimi nimewapelekeni amri hii ili agano langu liwe na Lawi, asema Bwana wa majeshi. Agano langu naye lilikuwa agano la uhai, nami nikampa ili aogope, naye akaniogopa, akalicha jina langu. Sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake, wala udhalimu haukuonekana midomoni mwake. Alikwenda pamoja nami katika amani na unyofu, na kuwaongeza wengi hata wakaacha uovu. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani hifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuifuata sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Yamkini kuna jambo limekusumbua la kifamilia, kindoa, kishughuli, maarifa yamo kwenye kinywa cha mchungaji. Kwambia mwanangu, pita hapa, fanya hivi, fanya hivi. Lakini changamoto leo, unaweza usimwambie mchungaji ukaeleza mshirika mwenzako. Hatimaye mshirika mwenzako, kwa sababu hakupewa kukuchunga, hana kifua, hawezi akatuza, ataenda kwa mshirika mwingine. Kesho unasikia siri yako kwa washirika, unakwazika, unazila kanisa na kusema kanisa halina siri, wewe ndio umesababisha. Yule hakupewa kukuchunga, hana uwezo wa kutunza siri yako. Mwenye uwezo wa kutunza siri yako ni kuhani, lakini yule umemtwika mzigo mzito, ataenda akasema, nakwambia jana amepigwa kweli. Nakwambia sasa hivi anasema mwanamume anakuja saa 5 za usiku. Hii wokovu huu jamaa akitoka anapeleka taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuamini kuhani ni mjumbe wa Bwana, lazima twende kwake tukafuate sheria kutoka na maneno mazuri ya hekima kutoka kinywani mwake. Uwe na muda wa kutembelea kwa mchungaji, basi ukimkuta nenda na mchungaji, ongea maneno mawili pale sebeni, utasikia tu kuna hekima anakuambia. Usisubiri kuonana na mchungaji Jumapili baadaye. Washirika wengi wanatusumbua leo siku ya ibada, ibada ikiisha ndio kila mtu mchungaji, kila mtu mkono, Bwana Yesu asifiwe baba, Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa tukishatawanyika imetoka.
Mchungaji anakuwa amesongwa na mambo, ni wakati wa utulivu. Ndio maana makanisa mengine anaweka ratiba, siku fulani ndio uje kwa ajili ya kusalimia, Jumapili tuachane tu hivyo salama. Sasa mnakuja kugombana kugongana na mchungaji, maana ndio mmemkuta siku hiyo hiyo. Kila mtu anataka mwisho, anaweza akaanguka na mtu ametoka kukemea, ametoka kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima utambue. Namba 6, mchungaji ndiye anayefanya kanisa lishinde vita vya kiroho au lishindwe. Mchungaji ndiye anayelifanya kanisa lishinde vita vya kiroho au lishindwe. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 6 mpaka wa 7. Mchungaji ndiye anayelifanya kanisa lishinde vita vya kiroho au lishindwe. Yoshua 10 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Biblia inasema hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Haruni akamwambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni, akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Anasema naye Haruni alipoona jambo hili akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu ya Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wakacheza. Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao. Ukiendelea mbele hiki kitabu utaona Musa, Mungu alikasirika kama amehitaji kuangamiza, lakini bado Musa alimsihi Bwana akamuomba, ukiwaacha wakaangamia, maana yake utasababisha jina lako litukanwe, itaonekana hukuwatoa kwa njia ya amani, uliwaleta wamefia mahali hapa, wamefia jangwani. Mungu akagairi ile ghadhabu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wachache tu ambao walipata mapigo wakafa kwa sababu ya mkini ndio walikuwa na shingo ngumu. Hata ndani ya kanisa Mungu huwa anaenda anaomba, anatuliza mchungaji, anamsihi Mungu, mwache mama fulani amekuwa mwizi wa fungu la 10 muda mrefu, mwache huyu mshirika anaweka manaziri hayatoi, mwache huyu akiahidi mamichango ni hivi, huyu mshirika ana mdomo analisema kanisa vibaya. Kuna watu wamejikwaa, wameacha wokovu kwa ajili yake, lakini itafika wakati Mungu anachukia sasa yule aliyesimama kabisa kuharibu kazi ya Mungu. Mungu huwa anatandika na ruhusu adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Geuka mwambie jirani yako, usiwe mmoja wapo, usiharibu kazi ya Mungu. Leo yani mshirika anaenda kwa mpendwa mwenzake, Bwana Yesu asifiwe mshirika, kupe ubuyu shosti. Yaani nyinyi mmeokoka ni wapendwa, mnaitana ubuyu, niwape nikupe ubuyu shosti. Ubuyu wa aina gani? Ubuyu huwa una rangi, wananyonya watoto au mtu mzima, mama mjamzito. Lakini huo ubuyu wa maneno, nikwambia mchungaji wetu, nakwambia ile mzee wa kanisa siku hizi analinga. Yaani muache alinge kwa sababu Yesu amemuokoa. Na kama anatoa michango acha alinge. Wewe usiyetoa, wewe kaa hivyo hivyo, usiwaseme wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa yanashindwa kuendelea, kumbe wachawi wamo humu kanisani. Mchawi sio mpaka upae, mchawi wa mdomo. Watu wanarudi nyuma. Mtu alikuwa mwimba kwaya anaahirisha, mtu alikuwa anafanya usafi anaahirisha, alikuwa anaenda kwa mchungaji, umemsema anajipendekeza, mwisho amekata tamaa. Lakini wewe mwenye huduma usikate tamaa, hata kama maneno yatainuka, wewe usikate tamaa, fanya kwa sehemu yako, manake Mungu ndiye anayekuona. Fikiria mimi niliokoka kwa mateso, hivi leo nitavunjwa moyo na mtu nizile kazi ya Mungu, wakati najua kabisa nimeokolewa kwa neema, naishi kwa neema. Sasa kwenye msafara wa mamba kenge huwa hawakosi. Kenge hawakosi kwenye msafara wa mamba. Unaweza mkawemo kanisani, wewe angalia gharama Mungu amekutoa wapi, angalia Mungu alikuvusha wapi, pito gani Mungu alikusaidia ili uweze kuona unamsikiliza huyu mtu, kumbe huyu mtu amewekwa kanisani kukurudisha.
Wanacheza kwa siku hizi tumewekewa na nyimbo zingine wanafikiri ni za Yesu, kumbe za shetani. Wanakata, wanacheza, wanakata viuno, wamepiga vinguo vya kubana, wengine soksi vya nani, suruali hazina soksi na viatu, lakini wanaishia hapo hapo. Bibi harusi na bwana harusi wanaenda honeymoon. Haleluya! Nyinyi mwangalie kila nyimbo, sio kila nyimbo za kuimba. Haleluya! Kwa hiyo lazima uwe makini. Lakini pia nimeandika hapa sura ya 14 vitu gani vitatokea. Kufuatilia somo hili, vitu gani vitatokea? Namba moja, utakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu muda wote, kwani nguvu za Roho Mtakatifu ni injini ya Mkristo aliyeokoka. Matendo sura ya 1 mstari wa 8. Ukiwa karibu na mchungaji wako, maana yake unaombewa muda mwingi, utakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu muda wote, kwani nguvu za Roho Mtakatifu ni injini ya mtu aliyeokoka au injini ya Mkristo. Matendo sura ya 1 mstari wa 8 anasema, Biblia inatuambia, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Nguvu ya Roho Mtakatifu itakufanya uwe na ujasiri wa kushuhudia. Umesikia mtumishi wa Mungu, mafundi mitambo, mtapata nguvu ya kwenda kushuhudia watu waje kwa Yesu. Manake ni majaribu, hakuna tambalale kwa Yesu. Namba C, nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo nguvu pekee inayoleta msukumo wa moyo kushinda. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo nguvu pekee inayoweza kuleta msukumo wa moyo kushinda. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Huyu mtu anapokuwa karibu na mchungaji, vitu vinavyotokea ni kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu isiyoweza kupungua. Muda mwingi anaombewa na mchungaji, muda mwingi anakuwa na neema ya Mungu, manake nguvu haitaondoka. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo nguvu pekee inayoweza kuleta msukumo wa moyo kushinda. Maandiko mengine utayafuatia kwa wakati wako. Nguvu ya Roho Mtakatifu humpa Mkristo viwango vya kiroho kutoka hatua kwenda hatua nyingine, kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Isaya 40:29-31 anasema, huwapa nguvu wazimiao, humuongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia, hawatachoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojao watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Hawa watakaopewa nguvu mpya, nguvu ya Roho Mtakatifu. Biblia inaniambia Yesu aliwaambia wanafunzi wake, akawaambia, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Lakini akawaambia msitoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu. Kumbe watu wakipokea nguvu, hawa watu watashinda, watakwenda, hawatazimia, hawatachoka. Maana yake wapo wana nguvu ya Roho Mtakatifu, wana uwezo wa kumngoja Bwana mpaka wajibu kwenye majibu yao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaponya. Yesu anatushindia vita mbalimbali. Kwa hiyo baada ya kuondoka njiani nikatupiwa pepo, nikaenda nikaanguka, hali yangu ikawa mbaya, nikafikia hatua ile imebakiza hatua chache sasa hata siwezi kwenda popote, ni hatua iliyokaribia kujisaidia kitandani. Nikasema mimi nipelekeni kwa walokole. Walokole wana huruma, watakuwa wananipeleka chooni. Lengo langu ni hilo. Sina mama, ni marehemu aliondoka. Amna mtoto wa kike dada, mimi ndio mkubwa. Sasa si walokole wao wana huruma, watakuwa wananipeleka chooni. Ndio lengo la kwenda mimi. Nikatembea na kafimbo, nikapelekwa barabarani, nikasema hapa atapita mlokole. Kama Bartimayo unavyomsoma kwenye Biblia. Nikakaa saa moja akapita mlokole, mzee wa kanisa wa TAG. Nikamwambia niitieni, ana Biblia. Kumbe mlokole tembea na Biblia ni alama. Mimi nilipoona Biblia nikajua ni yeye. Ndipo nikamwambia mimi niombee, miaka miwili na zaidi naumwa ndani, lakini wanaota kuokoka. Akaniongoza sala ya toba, akasema Jumapili utaijiwa na mke wangu na usafiri kukupeleka kanisani. Hali yako hii sio ya kukuleta mkutanoni. Walikuwa na mkutano. Nikaenda kulala Bwana Mungu akanishukia. Nikaimba wimbo huu. Baba wa mbinguni, Nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako, na wachawi wauone, amen, na mapepo yauone, amen. Kwa hiyo nikashtuka, naimba, sauti zinaitika, amen. Nikashtuka, nikasema niteni mama mlokole yuko jirani. Nikawaambia mama fulani anaitwa Mama Wande, nimeombewa jana hivi, nimeimba hivi usiku. Walokole wako bidii, akasema Yesu, Roho Mtakatifu amekushukia, jikaze, twende taratibu kwenye mkutano. Kabla mbona mimi siwezi kutembea, twende hivyo hivyo. Tukaanza na fimbo yangu taratibu, nikikutana na bibi ananiamkia, mimi namrudishia zile shikamoo, mpaka tukafika, nikakuta binti amepona, alikuwa siwani, na mimi pepo zikalipuka. Ndipo walokole jioni, haya twende, wakaninyang'anya fimbo, tembea, nikawa mwepesi. Hatimaye walipofika ndani wakasema ukirudia hii fimbo mapepo yatarudi. Kwa hiyo walinijengea hiyo imani, nikakomaa sasa na maombi na kukubali kufundishwa na kuelekezwa, hatimaye nikapona. Ukiwa sio mtii, utaombewa na mchungaji wako, nywele zitaisha kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Zitaisha. Omba, funga na kuomba, soma Biblia. Nilikuwa najitahidi, wanakuja wanarudisha zingine, lakini hawakuweza. Pepo zinalia, ametuchoma moto, tumeingia usiku. Maana nilikuwa nawaka moto. Nimefundishwa kusoma sana Biblia, nimeanza kula mazoezi, naosha vyombo, naimba. Kwa hiyo mlokole, ili upate kubarikiwa, hakikisha unatunza moto, moto wa Roho Mtakatifu. Mapepo yatakuja yatashindwa kwa sababu una moto wa Roho Mtakatifu. Mimi nilichoka kuombewa, maana nikiombewa walokole sije kwa jina la Yesu. Yaani unalia mtumbo wanakandamiza, si ndio hivyo? Yaani ukiwa unalia tumbo linauma, ndio wanajua pepo liko hapo, wananyonga tumbo. Kwa hiyo ukitoka mgonjwa usipokuwa na Yesu unaweza usirudi kanisani. Kuna watu tumewaombea kwenye mikutano hawakuendelea na wokovu. Siku hiyo tuliwaombea tukakemea, walipofika nyumbani maumivu yakaongezeka. Kwa hiyo nilikuwa nikilia kama ni Bwana kandamiza sije. Yaani nikapewa tu mafunuo na Mungu, sema nimepona kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nikawa nashuhudia kila ibada, kwa jina la Yesu mimi nimepona, nikianguka haya. Hatimaye Bwana akaniponya. Maana yake neno la Mungu, maombi, kujibidiisha, majibu yanakuja na Mungu anakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Utamchosha mchungaji, atazeeka. Akaye anawaza yuko wapi, anafikiria tu fulani ana shida fulani, mama fulani anajaribu fulani. Hebu ishi kwenye neno la Mungu, afu tunze moto wa Roho Mtakatifu. Namba D, nguvu ya Roho Mtakatifu humpa Mkristo viwango vya kiroho kutoka hatua kwenda hatua nyingine, kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Wapendwa, nguvu ya Roho Mtakatifu inakupa nguvu ya kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Utatoka hatua hiyo uliopo kwenda hatua nyingine. Nafikiri muda wangu sasa hautoshi. Tunarudi wote jioni. Mkiniambia mnarudi wote, nitaishia hapa. Changamoto ni hiyo. Hili somo bado lina wajibu wa mshirika kwa mchungaji. Washirika Jumapili wanasema amina. Nilikuwa kanisa fulani, Jumapili tukaishia washirika wakawa 9. Bwana Yesu asifiwe. Mnaniahidi mtarudi wote? Hamna amina. Wengine wamenyamaza, hamna. Yaani wengine wana mavikoba jioni, mavikundi. Dada mmoja mchungaji akampigia simu Jumapili, mwanangu, mbona huji ibadani? Baba, leo ni siku ya chama. Kaenda kwenye chama pale Nyegezi, wakapika msosi, wamemuinda siku hiyo. Soda ya kwanza waligawana soda mbili mbili, ya pili tumbo tumbo, kimbiza kutimba jani akafa kama mwekea sumu. Mavikoba, cheza hisa na Yesu. Unakuwa mwizi wa zaka. Leo hujatoa fungu la 10, hujatoa michango, na daiwa marejesho jioni. Na walivyo na akili shetani anawatumia vikoba ni Jumapili jioni. Tutajifunza jioni. Twende kipengele kinachosema wajibu wa kanisa au washirika kwa mchungaji wao. Wajibu wa shirika wa kanisa au washirika kwa mchungaji wao. Dada unacheka sana jioni huko kwenye vikoba eti?
Kama watu hawarudi hapo, tunapiga tunatoka jumla. Wajibu wa kanisa au washirika, namba moja, kumpenda mchungaji wao. Wajibu wa kwanza ni kumpenda mchungaji wao. Nimeruka pepa nyingi sana, niko pepa ya 22, 28. Kumpenda mchungaji wao, Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 21 hadi 23. Biblia inasema basi Daudi akamwendea Sauli akasimama mbele yake, naye akampenda sana, naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake. Kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese akasema, tafadhali mwache Daudi asimame mbele yangu, maana ameona kibali machoni pangu. Ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na ile roho mbaya ikamwacha. Kwa nini Daudi alisimama kuwa mchukua silaha wa Sauli? Ni nani leo mshirika atakayekuwa mchukua silaha wa mchungaji? Maana mchukua silaha hachoki majaribio ya mchungaji, mzee wa kanisa. Yaani wewe unaweza kuwa nafikiri umri wako unaweza kuwa mkubwa kuliko mchungaji, lakini Mungu amekuweka kwa ajili ya kuchukua silaha za mchungaji wako. Mzee wa kanisa eti kuchukua silaha za mchungaji. Maana yake kuchukua silaha za mchungaji popote, hata ikiinuka hatari yoyote, shida yoyote, uko naye bega kwa bega. Lakini changamoto leo tunaweza kukutana na watu ambao manake hii safu isipokaa vizuri tayari huku wameharibika. Hii safu tu ikitoka vibaya ikamsema mchungaji vibaya, huku kote wameisha. Tumeelewana? Kwa hiyo hata huku washirika, nani mwanasije atakayekuwa mchukua silaha wa mchungaji? Anaenda kwenye vikao, anakamkoba kake. Mchungaji anaenda kutembelea mshirika anaye pamoja, yaani yeye anahakikisha anaambatana na mchungaji. Ni nani? Sije moto. Ijumaa watu wanakesha, msije. Jumatatu ya vijana, wewe ulisema ndio, nyosha mkono, unakesha eh? Jumatatu ya sije eh? Nyosha mkono, mchungaji si anaona na Roho Mtakatifu. Nyosheni mkono mnaokesha na mchungaji Ijumaa. Umeona hali ya kanisa ilivyo? Sije mlete na mabinti wamekaa wanasubiri, wanapasha viti moto, Bwana nipe mume shanda na godoro. Yaani huwezi kubarikiwa hivi hivi. Mabinti, ni wakati wenu kuhamishia magodoro kanisani. Sasa hivi ndio wakati wa kulia, kumdai Mungu akukumbuke, akuone. Ombea kanisa, ombea mchungaji. Kwa namwambia mchungaji hapo nilikuwa nasinzia. Nina siku nyingi natoka kwenye huduma na maliza tunamaliza kwa baba tunalala kanisani. Yaani hata leo nimeamka nilikuwa kanisani na pamoja nilikuwa nahubiri jana jukwani. Kwa hiyo yaani hebu niambie, mtu mzima anakuwa anajitoa nalala kanisani nimeolewa. Wewe sasa umekaa huna mume, yaani unajua atatokea wapi? Litakuja nikibaka. Ndio maana harusi za leo zinafungwa, wacheza show watacheza sana, keki vigelegele, wamama watapiga mpaka midomo itaenda upande, lakini ndoa hazidumu. Wana shida ya kuolewa. Likija hapa linacheza sifa, linaonekana liko rohoni, unasema Bwana wa majeshi asema. Sikiliza, kutokuomba. Binti moja alikuwa anaomba hivyo hivyo, anaomba afu anaamini mandoto ndoto. Likijana akasema sina mahali, nataka kumuoa huyo binti, nifanyeje? Kijijini kule kwenye nyumba za manyasi. Nikajua kabisa binti huwa analala kwenye manyasi, chumba chake si ndio kimo. Usiku likaenda na tochi, likapanda kwenye kanyumba kama nyasi, likanyofua yale manyasi, likamlika tochi, likasema Bwana wa majeshi asema fulani ndio mume wako. Bwana wa majeshi asema fulani. Akakurupuka, Bwana amesema fulani ndio mume wake. Akaenda kwa mchungaji, fulani ndio mume wangu. Akaolewa na lile lijamaa, bana yake lilitoa unabii, likamulika tochi, akajua Mungu amenitokea. Bana, usipokuwa rohoni, usipokuwa mtu wa kukesha, maana yake yatakuja mandoto, utaliona lichoni limekuja, kumbe mume wako ni Ibrahimu. Haleluya! Kwa nini leo nyinyi mabinti, omba, kesha kanisani? Vijana wako hapa sasa hivi mabinti ni wengi. Nikiuliza hapa idadi ya mabinti ni wengi hapa. Nyosha mkono mabinti wote. Msiogope wote. Kanisa lina mabinti wengi. Vijana sasa unakuta vijana watano mabinti 10. Kwa hiyo wanakuwa wakiwa wanajipendekeza pendekeza, labda mimi ataniona. Wengine wananuniana, akimwona John anaongea labda na Margaret, huyu Hata Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpende mchungaji wako. Kia kuoa hapa, wana hamu ya kuoa ila hawana hela. Hela utazipataje? Hauombi. Biblia inasema Yesu akaambia wanafunzi wake, hamkukesha nami hata lisali moja. Wakati huu ni wa kukesha sana, kukusanya nguvu. Ukishafikia hatua ya kuchumbia, mahali zinatakiwa, sherehe inatakiwa, ukioa kuna matumizi, utaweza kuomba kama umeshindwa kuomba leo asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuwa karibu na mchungaji, muombee mchungaji wako. Hali ya uchumi kweli sasa hivi watu wanasema vyuma vimekaza, lakini uliokoka ukizama kwa Mungu vizuri, vyuma havitakaza. Hapa mjini unauza chochote, katapisha hata vyoo. Kama ulisoma mwisho darasa la 4, usilazimishe kazi za maofisi. Walokole wengi wavivu wa kazi. Nenda machinjio utakuta mapagani yanaingiza hela tu. Nenda kwenye mastendi Nyamongoro, mapiga debe pale mapagani, njoni lina hela linalala karibu na 20,000. Sasa haleluya nyingi. Hey, lakini mfukoni kuna kansa. Tukiomba mchango hakuna. Haleluya. Hey, anasema hivi, jambo niko kipengele kinachosema kumwombea namba 2, kumpenda mchungaji wako. Hatua nyingine nasema kumwombea mchungaji wao. Utaangalia huo ukurasa wa 29 28. Lakini kanisa lina wajibu wa kumwombea mchungaji wao. Efeso 6:18 hadi 19. Kolosai 4 mstari wa 3 mpaka wa 7. Na mahitaji ya mchungaji wao pamoja na familia yake, ili asije akalemewa na kazi ya utumishi akashawishika kutafuta namna ya kujikimu kwenye mahitaji yake pamoja na familia yake, bali na madhabahu ya Bwana, mfano kwenda kutafuta kwenye vibarua. Hata Yesu alihudumiwa na kutunzwa. Kwa hiyo kanisa lina wajibu la kumtunza mchungaji. Kama mshirika kwa mchungaji wa mahali hapa, tutaabudu. Lakini wale ambao wana mahitaji binafsi, yamkini udhaifu au unahitaji kazi, imekuwa ni shida, unalia, au mtaji, utapita mbele wakati tunaendelea kuabudu.
Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako
Fumba macho yako sasa eti. Asante Yesu. Wow! Wakati unaendelea kuabudu, tafakari ndani ya moyo wako. Yamkini ulishasimama kumnenea vibaya mchungaji wako. Yamkini ulishanena mabaya kwa ajili ya nyumba na watoto wa mchungaji.
jina lako Baba
Lakini ni wakati wako kutengeneza. Baba wa mbinguni, mwambie Baba anyoshe mkono wake.
Tayari kumwomba Mungu hata kama umebaki nyuma, umwambie Bwana moyoni mwako amezungumza na wewe. Na kama ulikuwa hujatambua vizuri, mwambie Bwana, nahitaji kusimama kwa wajibu wangu. Yamkini ni viongozi mlikuwa mjasimama kwenye wajibu wa kutegemeza nyumba ya mchungaji. Mwambie Bwana, naomba unisaidie niweze kuitegemeza nyumba ya mtumishi wako bila kuchoka wala kukata tamaa. Sema, ee Yesu, ninakushukuru mchana ya leo umesema na mimi, umesema na mimi, nami nimetambua wajibu wangu. Ee Yesu, nisaidie, nisaidie. Mchungaji, tuombe. Endelea kuomba.
Baba,
Ribobosaya masia, ribobosaya Mwokozi, wewe ni Bwana.
nalibariki jina lako. Wewe ni Mungu
Rikandarabosai masia, rikandarabosika Mwokozi, unalijua kanisa hili, watoto wako wamesema na kila mmoja mmoja, kila mmoja atambue wajibu wa mchungaji wake, kila mmoja atambue umuhimu wa mchungaji.
umesema
Watoto wako wametambua, achilia neema na baraka zako kwa kila mmoja mmoja.
watu wako,
Ribobosaya imandalikandarabosai,
angalia angalia vijana
nenda kaachilia neema ya uponyaji, nguvu ya uponyaji kwa mtoto wako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu wape ya kuyatendea kazi, kuyatendea kazi.
Ribobosaika, ribobosaika, Bwana akuponye kwa jina la Yesu, Bwana akutendee.
Katika
Ribobosaya Masia, ribobosaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana kutendee, Bwana kutendee, Bwana kutendee. Katika jina la Yesu. Bwana kutendee. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana kutendee. Jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Naviamua kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bwana kutendee. Bwana kutendee. Bwana kutendee. Bwana kutendee. Bwana kutendee. Bwana kutendee. Bwana kutendee.
Jina la Yesu.
Roho ya mateso ikaachie.
Kufunguliwa.
Roho ya mateso ikaachie.
Baba, wewe ni Mungu unayeponya. Baba, wewe ni Mungu unayeondoa.